Ni Mungu Baba. Ona Mungu. Tulichukua viongozi. Wetangula akasema anaenda kuleta 30% Mungu. Ona hiyo 30% wamempomea nyumba. Ona Mungu leo Atwoli amesema hiyo president amemwongezea tamu ingine ndo mtoto wake apate maziwa. Mungu tulikuwa tunatani anaenda afanyie wananchi, kumbe wametetea huyo mtoto wake wa mwaka mmoja. Hata Mungu amefanya saa Atwoli. Mungu ameiba kila kitu. Ukisema uoe, ukisema ukatai kuoa, Atwoli ndoyo na mrembo wako amechukua. Mungu unashindwa uanzie wapi umalizie wapi? Juu saya kuna hindi years na kuna mtoto wa mwaka mmoja Mungu pata ana saa. Sisi Mungu tutasali lini? Ukisema utaoa tena anachukua mtoto wako sasa Mungu Baba hatuna amani. Ona Wetangula naye sasa yako na Njeri Mungu. Njeri ni msichana tu na ako na 8 years. Na Mungu Njeri hata mimi namtamani, lakini sasa sina pesa. Siwezi oa Njeri Mungu. Aki Mungu pia situfanyie kwa huruma Mungu. Alafu Mungu tena ukisema uoe unaenda kupata Oburu Odinga anasema weka mawe, mwekise, mwekise. Na Mungu mwenye anamweka mawe ni msichana. Kwa hiyo msichana mimi Mungu nimemtamani, mimi nimemngoja na Oburu anasema weka mawe. Anasema ni mbaya. Aki sasa Mungu tutaanzia wapi tumalizie wapi? Tufanye tu huruma kweli Mungu, sisi tunaishi. Mungu, kama ulituma Rikicha tuokoe, Rikichi tuokoe. Kama ulituma Kalonzo tuokoe, Kalonzo tuokoe. Hata nilisema sitaoa, lakini ukiangalia Atwoli ameoa sasa temu wangu. Sasa nitaanzia wapi? Mungu, tuone tu kweli. Hiyo 30% haijaonekana. Kwa hiyo mengi na machache nimeomba nikisema ni one time. One time. One time.